Margaret Nduta Macharia, sad story in Vietnam. Guys, huyu msichana ametoka Murang'a na alikuwa anatafuta kazi kule Uarabuni. So ile time yenye alipata agent akamwambia kuwa anataka kazi hizi nchi za Uarabuni. Agent akamwambia ye kazi yenye ako nayo ni ya Vietnam tu peke yake. So kutoka hapo akamwambia haina shida, kama kuna kazi basi nitayarishie visa niende. Na agent akatayarisha kila kitu na msichana akaanza safari, akatoka Kenya akaenda mpaka Egypt. Venye alifika pale Egypt, agent wake akamwambia kuna mzigo yenye iko huko nataka unichukulie, alafu uende nayo direct mpaka Vietnam. So msichana akapewa bag na hakujua kitu yenye alipewa. Kufika tu Vietnam hivi kwa airport, akifanyiwa search, akapatikana kuwa alikuwa na ile bag ilikuwa na drugs, ilikuwa na cocaine. Na kutoka hapo msichana akaanza kukesi sasa, na akaanza kukesi na serikali ya Vietnam. So amekuwa akienda kukesi after one year sasa kutoka that time, huu msichana amehukumiwa na amehukumiwa kifo, and saa hizi venye tunaongea amebakisha 5 days ndio anyongwe. And guys, this story is very very sad cause familia ndio ime reach out to the social media wakiomba serikali yetu isaidie huu msichana. Oh my God guys, and this girl, she's very very beautiful. Huh? Asinyongwe cause guys, yeye hakuwa na makosa, makosa ilikuwa ya agent. Imagine agent, mnaongea tu vizuri na agent, lakini sasa huu agent anajua tu, amejua amepata mtu wa kusafirisha vitu. And guys, it's the high time ukuwe very very careful. Na most of the time nasemanga, unaona hizi video zenye watu huwa wanafanyanga, sometimes zinakuanga very very important, okay? Especially kama una travel, kama unaenda mahali, angalia zile video zenye watu wanafanya, zile za kutravel, maybe za kupack, vitu kama hizo, okay? Safety za ile time una travel, cause let me tell you guys, unaona hata ukiwa kwako ama ukiwa kwa nyumba, hata ukiwa na familia yako, sometimes it's very very to be very very careful, especially when una travel. Si kila mtu anataka yani utravel. Make sure ile time unatoka kwa nyumba, kama kulikuwa na watu wengi, maybe mlikuwa na mabeshte pale, make sure pia wewe mwenyewe kabla uende kufanyiwa search, umake sure kuwa bag yako iko safe, cause mtu mwingine atakuja tu akuweke kidukuru pale, akuweke kitu ingine, maybe ndio safari yako ikatizwe. Guys, I have heard of a lot of people wenye mtu unataka kutravel lakini unapata ile bag yako imewekwa kitu ndani ndio tu usitravel. So it's very very careful. Pia hii mambo ya kutumatuma watu wangu, unajua watu wengi wanajua vitu mingi sana huwa haziruhusiwi kutravel nazo. So kama anajua haziruhusiwi, wewe mwenye uko innocent ndio anakutafuta akutume na zile vitu. Imagine sasa hao watu walijua kuwa like cocaine ni kitu yenye iko, yani kitu yenye haitakikani in that country. Lakini na it's not only in that country guys. Ebu jiulize, huyu msichana mbona hakupewa akiwa hapa hiyo cocaine akiwa hapa Kenya? Cause wanajua angefanyiwa search pale kwa airport ya Kenya. Unaona, na maybe hiyo Kenya kesi ingefanyika tu hapa Kenya. Lakini sasa mwenye alikuwa anamtuma ali make sure ile cocaine ameinunua kule Egypt na kupeleka Vietnam, alikuwa anajua atapata pesa mzuri. So akaona atume huu msichana nayo. Unaona sasa ye ule ako bari. Saizi huyo agent saizi hata hachukui simu, eh? Hachukui simu hata kidogo. Saizi yeye sasa ametoka pale, amejitoa kwa gori. Sasa msichana wenyewe ndio amebaki na gori. Imagine saizi huyu msichana sasa ana kesi. She's from Kenya. Lakini sasa kesi yenye anafanya saizi anafanya na watu wa Vietnam, eh? Anafanya na serikali ya Vietnam. Na saizi sasa guys, hata saizi siku kesi. Saizi she have been sentenced to death already. Yeah, so guys, me it's very very sad. It's very very sad. Acheni by the way tukue watu welevu. And sometimes tunatakanga tu udaku. Guys, kama ni video ya udaku utaona. Kama hii video unaona watu wengi, hata mtu atasikiza tu ile part ya kwanza na unaiacha tu hivyo. You never know.
Sometimes kuanga nini, si ati hata vitu zingine huwa tunajua, lakini ile kitu mtu akirudiwa, ukisikia imerudiwa mahali, unakuwa very very careful in case ujipate mahali kama pale unajua na hii kitu nilisikia imerudiwa mahali. Kama ni kupack, make sure asubuhi kabla utravel umeangalia bagi yako, angalia kwa mifuko, angalia kama kuna mahali mtu maybe anaweza kuwa amekata akaingiza ile kitu. Make sure una search kila mahali. Guys, tuko na maadui wengi. We got a lot of enemies around us. We got a lot of people wenye they don't wish well for us. Nao ndio watu wenye wanaharibu maisha yetu. Sasa angalia huyu msichana, a very very innocent girl. Sasa amejipata wapi? Amejipata wapi? Familia yake saa hizi sasa hata hawajui wafanye nini, 'cause kama if she have been sentenced, familia itafanya nini? Isipokuwa maybe ililie serikali, nayo serikali iende kule iongee na hii serikali. It's not easy. Huyu msichana akitoka nyumbani alitoka juu ya shida, si ndio? Kwao hawakuwa na kitu. Ametoka huku aende at least asaidie familia yake. Familia yake itatoa wapi pesa za kutuma maroya ama kunini kutravel kule, maybe waende wakajaribu kumtetea. It's not easy. Na hata wakienda kule wataanza aje? It's not easy. Guys, imagine wewe unatoka hapa unaenda sasa, unajua mi nimetravel so I know, najua okay, mi nimetoka hapa, maybe nimetumwa niende Vietnam, niende nikamtetee huyu msichana. For example, mtu sasa tuseme mi niko nje, nimetumwa Kenya, nikuja nitetee mtu huku, na unajua venye huku Kenya like okay, ni tuseme nimetoka Uganda, haya nimekuja huku Kenya, nimekuja kutetea mu Uganda, ama nimetumwa hapa nitetee mu Uganda mwenye ameshikwa. So just know that process ya kuanza kujua huyu msichana ako wapi exactly. Kitu ya pili, tutaenda aje, nitaenda aje nipate nimeingia sasa, ile sentence nimeicancel tena na tumeanza upya. Kitu ya pili, angalia like hapa Kenya venye kuna corruption. Kenya hapa hata kuuliza mtu njia, most of watu utasikia tu akishakwambia anakwambia si uniachie kitu kidogo. Just know about that process. Fikiria hiyo process yote venye itakuwa. Kutoka hapo ni pesa zinatakikana, cause huyu mtu haezi tu enda hivi bila pesa. It gonna be a very very big journey. So hapa labda tu serikali inaweza ingilia kati. Sioni kama ya familia inaweza hata kidogo. Haiwezi, labda tu serikali yetu isaidie, cause at least serikali yetu iko na pesa. Na maybe kuna embassy, sijui kama kuna embassy ya Kenya kule Vietnam, I don't know. So guys, it's very very good to be very careful before you travel. Make sure umeangalia vitu zako. Make sure pia vitu zenye unaenda una google vitu zenye kule hazitakikani. Like guys, mi nimetravel na kuna time nilikuwa Dubai, na venye nilikuwa kule unapata like yani bag yangu inafanyiwa check. Okay, nilikuwa na mafuta ya lotion, nikaambiwa niyatoe. I don't know why, but imagine hiyo mafuta niliambiwa wanaangalia bag, wanaipiga scan, nikaambiwa nitoe hiyo mafuta. Okay, nikatoka hapo nikaenda Iraq. Okay, nikifanyiwa search nikatolewa, nikaambiwa nitoe power bank. Imagine. So I don't know why. So but pia it's very very good unaangalia sheria za ile nchi, vitu zenye unafaa utravel nazo na vitu zenye maybe hufai kutravel nazo. So mi namuombea and I wish her all the best. I know it's not easy kwa familia, but mimi najua Mungu tu atamsaidia na atarudi Kenya akiwa hai. Na maagent na nyinyi, yani nyinyi ni watu wengine washenzi sana. Maagent wengi hawana huruma. Imagine sasa huyu agent anatuma huyu msichana hivyo. Ha? Anajua venye anamuweka kwa hatari na saizi hata haezi patikana mahali. It's very very sad. Ha? Arohe ndagicoga. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.